Ningependa kuzungumza kuhusu uwezo wa kuzalisha. Kila mwanadamu katika nchi hii, katika dunia hii, ana uwezo wa kuzalisha na kuwa mtu ambaye ni wa manufaa katika dunia hii ya sasa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 28, chapter 1 verses 28, the Bible says, "And God blessed them, and God said to them, 'Be fruitful and multiply and fill the earth, and subdue it and have dominion over the fish of the sea and over the birds of the heavens and over every living thing that moves on the earth.'" Kwa hivyo kila mtu, uwe ni mtu wa kike ama mtu wa kiume, una uwezo wa kuzalisha. Ndio maana unaona siku ya leo watu wanafanya mambo ambayo ni ya ajabu, wanaweza kutengeneza, wanaweza kufikiria vitu, wanaweza kunukuu na kufanya vitu ambavyo watu ambao walitangulia kitambo hawawezi. Na kuna watu ambao kwa upande mwingine wanaweza wakajiona ya kwamba hawana uwezo. Lakini siku ya leo ninataka nikuhakikishia kwamba wewe na mimi sote tuna uwezo ya kuzalisha, sote tuna uwezo ya kufanya mambo katika dunia hii, sote tuna uwezo wa kufanya mambo nji katika uso wa dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupatia huo uwezo. Hakuna mtu ambaye anadharauliwa, ambaye hawezi kufanya jambo lolote. Kitu ambacho kinaweza kikatuzuia tusiwe watu wa kuzalisha, pengine wewe mwenyewe tu ujiwekee limits ambazo ukijiwekea vigezo hapo itakuwa inamaanisha ya kwamba hautakuwa na uwezo ya kuendelea, kwa sababu wewe mwenyewe haujui ni nini ambayo umebeba ndani yako. Lakini ukishaweka imani yako kwa Mungu, Mungu ni mwaminifu, Mungu atakuwezesha kutimiza yote ambayo ameyaweka ndani ya maisha yako. Utapata mtu kutoka katika jamii ya juu zaidi anashindwa kuwa mtu wa kuzalisha, lakini utapata kuna mtu ambaye anatoka chini na anakuwa ni mtu wa kuzalisha. Kwa hivyo hii inatuonyesha ya kwamba kila yeyote aliyeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, kila mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya jambo ambalo ni la manufaa, jambo ambalo ni la kukumbukwa, jambo ambalo ni la wema, jambo ambalo ni la kuleta utukufu katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wewe na mimi siku ya leo tumuhusishe Mungu atangulie nyayo zetu, atutangulie na atuonyeshe ili mapenzi yake yatimie katika maisha yetu. Na wakati ambapo mapenzi yake yanatimia katika maisha yetu, hakika wema wake utadhihirika na tutakuwa watu ambao ni wa kuzalisha na tutakuwa watu ambao tutafanya mambo makubwa katika dunia hii, katika ulimwengu huu, na itakuwa ni jambo ambalo ni la kupendeza sana na italeta utukufu katika ulimwengu na katika the kingdom of God.